Tarehe 8 ya mwezi wa tatu ni siku ya wanawake duniani ambayo inaadhimishwa kila mwaka, na mwaka huu itakuwa ni siku ya Jumatano ambapo Young Africans atakuwa dimbani akimkaribisha Real de Bamako kutokea kule nchini Mali kwenye mchezo mwingine wa marudiano kwenye ligi ya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika mara tu baada ya kumalizana naye kule Bamako Mali, na mchezo uliisha kwa suluhu ya goli 1-1, lakini Young Africans walitangulia kufunga goli la Fiston Mayele. Wanarudi nyumbani uwanja wa Benjamin Mkapa wakimkaribisha Bamako, ambapo mchezo wao wa kwanza nyumbani walipata ushindi wa goli 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Itakuwaje mchezo wa marudiano dhidi ya Bamako ambao wameonekana sio wapinzani wagumu sana mbele ya Young Africans ambao walifanikiwa kupata goli la kwanza katika uwanja wa ugenini? Watafanya vizuri kama ambavyo walifanya mbele ya TP Mazembe au itakuwaje? Kikosi cha Young Africans kinatajwa kuwa na wachezaji wazuri, wachezaji bora na kinatajwa kuwa kikosi ambacho kina ushindani zaidi. Vipi kwa upande wa kimataifa? Tuzungumze na Toby tena, tusikie tathmini yake na takwimu za kikosi cha Young Africans msimu huu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Tunafahamu wanaongoza huku wakiwa na alama 62, lakini kwenye upande wa kimataifa kunani huko? Toby bana, Young Africans huyu hapa nyumbani tena akiwa na kumbukumbu nzuri mbele ya TP Mazembe akipata ushindi wa goli 3. Pengine uwanja wa Mkapa sasa unaweza kumpa confidence mbele ya Real Bamako kabla tujatathmini mchezo.
Yes, confidence ni kubwa na kwenye hii michuano ya CAF, ukichukua tu scenario ya hii michuano ya CAF mpaka sasa hivi confidence ya Yanga ni kubwa, pengine kwenye maeneo machache tu kati ya mengi ambayo naweza nikayataja. Kwanza, eneo la kwanza, ukiangalia Yanga kwenye misimu mitatu iliyopita mwaka 2018 na misimu mingine miwili ikicheza hatua ya makundi kwenye hii michuano ya CAF, ilimaliza katika misimu yote mitatu ilimaliza kwenye kundi ikiwa na pointi 4. Yaani michezo yote sita, ikicheza michezo sita inamaliza ikiwa na pointi 4. Lakini tunazungumza mpaka hivi sasa Yanga imeshacheza michezo mitatu kabla ya mchezo wa kesho Jumatano, kesho wa 4, tayari ishacheza michezo mitatu kwenye hatua ya makundi. Ishacheza na Monastir, Mazembe na Real Bamako. Kesho narudiana na Real Bamako na kwa mchezo wa 4. Lakini kwenye hizo trip tatu ambazo Yanga wamefika hatua ya makundi wamemaliza akiwa na pointi 4 kwenye michezo sita. Lakini mpaka sasa hivi tunazungumza tayari ana michezo mitatu mkononi, ameshafikisha pointi 4 ambazo amefikisha kwenye misimu yote. Kwa hiyo hata kama atapata pointi 1, atapata pointi 2 au ataongeza pointi zaidi ya hizo, atakuwa amevunja rekodi ambayo kwenye misimu mitatu ameishia na pointi 4 ambayo imepita huko nyuma. Ya kwanza. Ya pili, Yanga imetoka kucheza away dhidi ya Real Bamako, Yanga akitangulia bao la Fiston Kalala Mayele, baadaye Real Bamako akasawazisha, mechi kamalizika kwa sare ya 1-1 ugenini, Yanga akifanikiwa kuvuna pointi 1. Yes, pengine kwenye kipindi cha hivi karibuni timu ya taifa Tanzania, club zetu zimekuwa zipewe advantage nyingi sana kuweza kupata point 3 au pointi 1 ugenini. Hesabu zetu waga pointi 1, pointi 1, pointi 1. Lakini kuiangalia Yanga kwenye ile mechi, well, kwangu mimi deserve kuweza kuvuna pointi zote tatu. Kosa au makosa ya kushindwa kucheza mipira hii ya kona nafikiri imeendelea kuwatafuna Yanga kwenye mchezo ule. Real Bamako akisawazisha, hata mchezo uliofuata, mchezo wa FA kama unakumbuka, ambao walicheza katika uwanja wa Azam Complex, bao ambao walifunga Tanzania Prison, nadhani unalikumbuka, ni mpira wa kona, Prison wakafunga bao. Lakini hata ukirudi kwenye mechi nyingine ya CAF ambayo Yanga alifungwa, ilikuwa mechi dhidi ya US Monastir. Kaangalia aina ya mabao ambayo walifunga, ni mipira hiyo hiyo ya kona. Kwa nafikiri ni shida ambayo Yanga imeendelea kuwatafuna kwa kipindi cha hivi karibuni na pengine ilichangia kushindwa kuvuna alama pointi 3 kule ugenini. Kwa hiyo advantage ya pili Yanga walikuwa nao kuweza kupata pointi ugenini. Advantage ya tatu ni kucheza nyumbani. Na advantage hiyo inakuja vipi? Yanga kwenye mchezo wao wa nyumbani wamecheza mchezo mmoja. Wamecheza dhidi ya TP Mazembe. Watu wengi pengine ambao wanafuatilia mpira kwenye kipindi cha hivi sasa, Mazembe wanaonekana wako vizuri, wanapitia kwenye nyakati ngumu tangu wametolewa kwenye CAF Champions League, wakitolewa na Vipers ya Uganda ambapo kundi moja na Simba. Performance yao imeonekana kutokuwa sio nzuri kama miaka ya nyuma. Unajua kwenye hii michuano ya CAF Mazembe ni majanti wakichukua ubingwa mara 5. Ni miongoni mwa timu kubwa kwenye hii michuano ya CAF. Kwa hiyo Mazembe ni timu ambayo huwa inatazamwa na inaangaliwa na wengi kulingana na performance yake. Lakini kwenye season hii inaonekana haiko vizuri. Lakini unapoiweka Mazembe na Yanga kwa in terms record za nyuma, kumbukumbu huko nyuma, Yanga wanaonekana hawako vizuri against Mazembe. Mazembe wamekuja hapa, kilichowakuta nadhani kila mtu aliona ubora wa Yanga ambao walionyesha. Mabao matatu ambao Yanga waliyafunga hapa, bao la Kennedy Musonda, bao la Mudathiri Yahya, bao la Tuisila Kisinda, pengine na performance ambayo walionyeshwa, nafikiri inaweza katengeneza pia advantage na confidence kwa Yanga kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Real Bamako, itakuwa ni kitu kizuri. Lakini kingine pia ni mwendelezo mzuri wa matokeo kwenye michuano yote ambayo wanao Yanga. Ukiangalia kwenye michuano ya CAF, ukiondoa ya Champions League ambayo Yanga waliondolewa, kwenye hii michuano ya Confederation Cup Yanga wameonekana kufanya vizuri tangu kwenye hatua ya mtoano, wakipata ushindi ugenini pale Tunisia dhidi ya Club Africain, mchezo ambao pia watu wengi hawakutegemea kama Yanga anaweza kupata ushindi. Na kama unakumbuka huu mchezo, unakumbuka tuliangalia tulikuwa wapi?
Tulikuwa Malawi.
Sio Malawi.
Tuliangalia mpira tukiwa wa Yanga na Club Africains.
Club Africain.
Bana ni Malawi.
Sio Malawi.
So Malawi, Yanga na Club Africains. Singida. Safari zimekuwa nyingi ndugu yangu.
Tulikutana Singida mechi ya, nakumbuka siku hiyo kulikuwa na mechi saa 10 Simba na Singida 1-1, alafu tukaangalia mechi nyingine ilikuwa si ya Simba Queens, si ilikuwa ya kufuzu, si ilikuwa anahitaji ndio afuzu, alikuwa Morocco. Muda huo pia ikaja mechi ya Yanga. Aziz Ki anaingia, setup nzuri ya kichwa ya Fiston Kalala Mayele, Azizi anaifungia Yanga bao la ushindi. Sasa unakumbuka tukamaliza hapa tukafanya interview huko pembeni ni vitu kama hivyo tukaendelea. Kwa ukifanyia assessment pia Yanga kuna hii michuano ya Confederation Cup, licha hii hatua ya makundi, wameonekana pia wako vizuri. Kwenye ligi tangu waliofungwa na Azam season iliyopita ile wakacheza michezo 49 pasina kupoteza, ni sare na kushinda. Rekodi yao ikaja kuharibiwa na EF ugenini mabao 2-1. Lakini tangu wamefungwa hapo na EF mpaka sasa hivi tunazungumza kwenye michuano ya ndani hawajafungwa hata mchezo mmoja. Ni matokeo mazuri tu wamekuwa wao wakiyapata. Kwa hiyo ukifanyia assessment Yanga kwenye maeneo hayo unaona bado Yanga kwa vizuri. Lakini pia hata ukija kuna uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Zai nikwambie Yanga hii ni rahisi wachezaji wa kikosi cha kwanza wakakosekana wawili, watatu au zaidi ya hapo, na wale ambao watapata nafasi ya kucheza muunganiko wao, performance yao ikawa nzuri kama wale ambao wamekuwa wakipata nafasi ya kucheza mara kwa mara. Lakini ukichukua scenario hiyo ukiipeleka kwenye timu zingine za hapa ndani, ondoa wachezaji watatu, wanne, wawili wa kikosi cha kwanza, pengine hata mmoja timu nyingine, inakuwa ni changamoto kuona yule ambaye anapata nafasi ya kucheza kwenye ile nafasi kuonesha performance bora kama yule ambaye anacheza kikosi cha kwanza mara kwa mara ambacho amekuwa akikitoa. Lakini kwa Yanga hilo limekuwa halipo. Unaweza ukamkosa Fiston Kalala Mayele, Kennedy Musonda akakupa performance nzuri, sometimes Clement Mzize. Unaweza ukamkosa Khalid Aucho, Mudathiri Yahya akakupa performance nzuri, Salum Abubakar akakupa performance nzuri. Unaweza ukamkosa Dickson Job hapa nyuma, unakuta Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca atakupa performance nzuri. Huko pembeni kwa mafullback unaweza ukamkosa Joyce Lomalisa, Kibwana Shomari akicheza vizuri, Juma Shabani upande mwingine huo akacheza vizuri. Kwa hiyo ukifanyia assessment Yanga kuna kipindi cha hivi karibuni kwenye michuano hii mbalimbali wamekuwa na muunganiko, wamekuwa na faida nyingi nzuri tofauti na vitu ambavyo sio vizuri kwa upande wao. But ukija kwenye huu mchezo ni mechi nyingine, approach nyingine, lakini Yanga wana advantage ya kuweza kufanya vizuri kulingana na assessment ya kikosi chao. Real Bamako si timu mbaya, ni miongoni mwa timu nzuri, lakini wanakuja kukutana na Yanga kwenye wakati mgumu. Yanga ambao unaweza kusema ni kama gari ambalo limekata breki alafu linashuka mlima.
Ali alisema kwamba TP Mazembe sio wabaya, lakini wamekutana na Yanga bora.
Hicho ndicho nachozungumza mimi hapa. Ukiangalia record Mazembe utawapa nafasi kwa sababu wana rekodi nyingi sana kwenye hii michuano ya CAF. Nimekutajia wamechukua ubingwa mara 5 michuano hii ya CAF. Lakini ukifanyia assessment kwenye michuano hii ya CAF, Mazembe ni wakubwa sana tofauti na ilivyo Yanga. Lakini sasa hivi sasa ukifanya assessment ya sasa hivi, matokeo ya Mazembe kwenye ligi, si usajili waliofanya, aina ya wachezaji waliokuwa nao, si upande wa kocha Nasreddine Nabi pamoja na Kazumba wa Mazembe, performance ya michuano hii ya CAF, obvious tutawapa nafasi Yanga. Wanaonekana kuwa na advantage nzuri na namba nzuri kuliko TP Mazembe. Yanga wana namba bora. Unaweza ukasema kweli Yanga sasa hivi, binafsi naungana na wale umekutana na Yanga ambayo ipo katika performance bora, Yanga bora kwenye kila eneo. Unajua Zai, nikukumbushe kitu kimoja. Kwenye kipindi labda cha miaka 10 nyuma au 7 nyuma, linapofikia mchezaji labda Mazembe wanahitaji mchezaji na Yanga wanahitaji mchezaji, mchezaji anatoka kwa taifa lingine, priority ya huyo mchezaji ya kwanza ni Mazembe. Kwanza timu kubwa, pili atapata maslahi mazuri, lakini atacheza kwenye timu ambayo michuano ya CAF mara zote huwa iko juu. Lakini kupe mfano kwenye season hii, kama sijakosea, mshambuliaji ambaye Mazembe wamemsajili Sambade Josephat ambaye alifunga bao kwenye mchezo wa Benjamin Mkapa dhidi ya Yanga bao 1-0. Ni option ya pili baada ya kumkosa Kennedy Musonda. Si unanielewa? Mazembe alikuwa anamhitaji Kennedy Musonda kama first priority. Wakamkosa, ndo akaenda kumchukua Josephat. Lakini angalia Kennedy amechagua kwenda timu gani? Amechagua kwenda sio kama imetoka tu kwamba akachagua kwenda, no. Kwanza maslahi mazuri, lakini ukiangalia sisi soka letu huku sasa hivi tunazidi kukua, ligi ya 5 kwa ubora Afrika. Yes, tunaonekana kufanya vizuri. Message imekuwa kubwa pale Zambia, wachezaji wakubwa wanatamani kuja kucheza huku wakiona kina Clatous Chama, Larry Bwalya huku, wachezaji wakubwa hapo Kongo wanatamani kuja kucheza huku. Kwa pengine hizo ni miongoni mwa sababu ambazo zimemvutia Kennedy Musonda kuamua kuikacha Mazembe kuja kucheza Yanga. Kwa hiyo ndio maana nasema kwa sasa hivi ukifanyia assessment Yanga ni miongoni mwa timu bora ukanda huu wa Afrika, ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri kwenye ligi, kwenye michuano hii ya CAF, ingawa ilishindwa kufanya vizuri kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kwenye hatua makundi ukiziangalia hizi timu obvious utaipa Yanga nafasi.
Nabi amekuwa aki surprise watu wengi sana kwenye aina ya kikosi anachopanga. Si jambo la kushangaza, tunashuhudia anamweka Aziz Ki bench, anaanza na Mudathir kama namba 10 mbadala wa Aziz Ki, na anaperform kama ambavyo hatukutarajia watu wengi. Kwako ilikuchukua muda mrefu kutathmini kile ambacho Nabi alikifanya kumtoa eneo la kiungo ambapo pengine wengi wangeamini angefanya vizuri na kina Aucho?
Kama unakumbuka wakati naanza hapa analysis nilizungumza kwamba ni rahisi kuwatoa wachezaji watatu, wawili au zaidi ya hapo kwenye kikosi cha Yanga, wa kikosi cha kwanza ambao wanacheza mara kwa mara, wakapewa nafasi wachezaji wengine na performance ikawa ile ile kama wale ambao wanacheza kwenye kikosi cha kwanza. Lakini scenario kama hiyo hiyo amisha kwenye baadhi ya klabu nyingine ni changamoto, ni ngumu. Pengine unaweza kumtoa mchezaji mmoja tu kwao ikawa changamoto kuiona performance kama ambavyo mchezaji yule yupo uwanjani, na hiyo haitokei tu zai. Hiyo ni standard ambayo Yanga tayari wameshaiset, the way ambavyo kikosi chao walisajili. Angalia kwenye dirisha dogo wamemuongeza Mudathir Yahya, wamemuongeza Kennedy Musonda, wamemuongeza goalkeeper Metacha Boniface Mnata. Hii leo hata kama Djigui Diarra hatakosekana, performance ya Metacha kuna mtu ambaye haifahamu. Metacha ambaye ameenda kwenye michuano ya AFCON kwa mara ya pili na kikosi cha timu ya taifa Tanzania, amefanya vizuri akiwa na Mbao, amefanya vizuri akiwa na Yanga, akaondoka akaenda Polisi Tanzania, akaenda Singida Big Stars, lakini pia kwenye makuzi yake alipita pale Azam Complex, ingawa hakupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Azam FC. Kwa hiyo ni miongoni mwa goalkeeper ambaye experience na anaweza akatoa performance nzuri. Kwa mfano akikosekana Djigui Diarra, anakosekana Kiazizi Stefano, angalia kazi ambayo Mudathir Yahya basi ambayo aliifanya akiwemo kwenda kufunga bao. Kwa mfano akikosekana Fiston Kalala Mayele, angalia moto ambao Kennedy Musonda ambao anaweza akaenda kufanya. Leo hii Yanga hazungumzwi Bernard Morrison. Leo hii it's like kama Bernard sio mchezaji wa Yanga. Angalia Ducapel Moloko kazi ambayo anaifanya. Angalia Farid Mussa ambaye amekuwa akiingia kazi ambayo anaifanya. Angalia Tuisila Kisinda kwa nafasi yake kazi ambayo amekuwa akiifanya. Kwa hiyo nafikiri ukifanyia assessment kikosi cha Yanga ni machaguo tu na plani na mpango ambao mwalimu Nasreddine Nabi ataamka nao kulingana na opponent ambaye anaenda kukutana nao.
Ana nafasi na ana sababu ya kumpa nafasi mchezaji yoyote na akaenda kuonesha performance bora kama mchezaji yule ambaye anacheza kwenye kikosi cha kwanza mara kwa mara. Lakini scenario hiyo ni ngumu kwa timu nyingine kumisi wachezaji kadhaa au mwalimu kuwaweka bench wachezaji kadhaa wa kikosi cha kwanza akawapa nafasi wachezaji wengine wa kikosi cha kwanza wakaweza kufanya vizuri kama wale ambao wamekuwa wakipata nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza. Kwangu nimpongeze mwalimu Nabi, amekuwa na IQ kubwa ya kuelewa kusoma wapinzani kabla ya mchezo, kusoma wapinzani wakati wa mchezo na kuweza kubadilika kulingana na wapinzani jinsi walivyo. Nikukumbushe Zai, ukiangalia miongoni baadhi ya mechi kwenye kipindi cha hivi karibuni, baadhi ya substitution ambazo mwalimu Nabi amekuwa akizifanya zimekuwa zimeenda kulipa. Kwa mfano, mechi dhidi ya Club Africain, watu hakutegemea kama Ki Azizi anaweza akaanzia nje, lakini ameingia ndo ameenda kufunga bao la ushindi. Kuna mechi ambayo iliumana hapa Yanga dhidi ya Tanzania Prison, kama unakumbuka, bao la jioni ambalo alikuja kufunga Faisal Salum ambaye aliingia kwenye hafu ya pili. Lakini pia hata ukiangalia hayo mabadiliko ambayo amekuwa akiyafanya mechi na Azam, yes, Fair kuja kuingia akaja kuequalize yale Aziz Ki naye ambaye aliingia hapo hapo. Nadhani unaona hicho ambacho mimi nimekuwa nikizungumza. Kwa hiyo nafikiri Yanga wana kikosi kipana na level kwa maana performance ya wachezaji wao hazipishani, ndio maana mwalimu amekuwa na machaguo. Lakini pia hii yote kwanza ni kumpongeza mwalimu Nabi, amekuwa na akili kubwa ya kusoma wapinzani kabla ya mchezo, lakini pia amekuwa na uwezo wa kusoma wapinzani wakati mchezo ukiwa unaendelea, kwa maana anajua aanze na nani na nani amweke benchi, lakini pia mchezo ukiwa unaendelea amuingize nani ili aweze kwenda kuleta kitu kizuri katika huo mchezo.
Alama 4 wanazo Young Africans mpaka sasa wakiwa na michezo miwili mkononi ambao watacheza nyumbani dhidi ya Monastir na dhidi ya Bamako ambao wanacheza hapo kesho. Bila shaka kwenye michezo hawana cha kupoteza kwa ubora ambao tunauzungumza hivi sasa.
Ni mechi ngumu. Monastir alishinda mechi ya kwanza away nyumbani kwake, kwa maana Yanga akiwa away. Tunafahamu Waarabu watakuja hapa, kuna nyakati watacheza kwa kudefend, watadondoka zaidi, watacheza kwa kulinda zaidi, lakini kuna nyakati nao watafunguka kwa kuhitaji kuweza kupata mabao na pengine kuweza kupata matokeo mazuri kwa upande wao. Lakini kwa Yanga hii ambayo tumeiona kwenye kipindi cha hivi karibuni, unaipa nafasi ya kuweza kufanya vizuri hiyo moja. Lakini pia mechi dhidi ya Real Bamako, kama Bamako itacheza ilivyocheza kule kwao kwenye mechi ya ugenini na Yanga itacheza kama ilivyocheza kule ugenini na Mazembe hapa nyumbani, naona Yanga anaweza kupata ushindi zaidi ya mabao mawili. Kwa hiyo kwenye michezo hii miwili ya nyumbani ya Yanga, nawapa nafasi Yanga kuweza kufanya vizuri na nawapa nafasi Yanga kuvunja rekodi kwenye msimu mitatu, kuishia na pointi 4 kwenye hatua ya makundi, lakini pia wakaweka rekodi nyingine ya kwenda kucheza robo finali michuano hii ya Confederation Cup this season.
Bila shaka option ya Mwalimu Nabi kucheza na Mayele pamoja na Musonda imekuwa nzuri kama tulivyoshuhudia mchezo dhidi ya Mazembe, kama vile walikuwa wanadili sana na Mayele, wakamsahau Kennedy Musonda, wakasahau kama kuna Mudathir anatokea nyuma yao.
Ni approaching tu, ni approaching the way ambavyo mwalimu atafikiria kuanza nayo. Yes. Unaweza ukasema kwamba mwalimu anaweza kaanza na Kennedy Musonda pamoja na Fiston Mayele akakosa price, akaanza na Fiston Mayele pamoja na Clement Mzize, jambo ambalo usilitegemea. Unaweza ukasema leo kwa kuwa Mudathir alicheza mechi vizuri, mechi na Mazembe hapa nyumbani, atapata nafasi ya kuanza. No, mwalimu akaamua kuanza na Ki Azizi pengine na Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala, huku nyuma akacheza Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job, timu ikaanza namna hiyo. Na nafikiri ni mwalimu vile ambavyo atahitaji kulingana na Real Bamako ambavyo jinsi walivyo. Lakini kwangu mimi namuona mwalimu hapo kwenye eneo la kiungo, Ki anaweza akaanza, anaweza akacheza Yannick Bangala, Khalid Aucho, juu yao akacheza Stephane Aziz Ki. Winga moja Ducapel Moloko, winga nyingine akawa na machaguo chaguo lingine, au akaanza na mastreka wawili kwenye eneo pale la juu, kwa maana Kennedy Musonda pamoja na Fiston Kalala Mayele, kwa sababu unapokuwa na wachezaji wenye, unapokuwa na namba kubwa ya wachezaji na uwezo wa kushambulia, ni rahisi kuweza kutengeneza mashambulizi mengi, ni rahisi pia kuweza kufunga. Lakini pia wakati huo huo ni rahisi wewe kuweza kushambulia kwa sababu utakuwa na namba kubwa pindi wachezaji wanapoenda kushambulia, lakini utakuwa na namba ndogo pindi timu inapoenda kushambulia. Lakini Real Bamako ambao nimeiona ikicheza nyumbani kwao kwa performance ile, maybe wabadilike, lakini kwa performance ile naona Yanga wanaweza kufanya vizuri tena kwa kupata ushindi zaidi ya mabao mawili kwenye mchezo ambao utachezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sasa hivi bila shaka hakuna doubt yoyote kuhusiana na kiwango cha Lomalisa akitokea fullback ya pembeni na anamweka benchi sasa hivi kibwana.
Ni machaguo tu. Joyce Lomalisa, well, ni defender mzuri, anaweza kuzuia ingawa kuna nyakati amekuwa na mapungufu, lakini ni mzuri zaidi pindi timu inapoenda kushambulia. Mluguru mwenzangu Kibwana Shomari anakupa kila kitu. Kwanza ukumbuke Kibwana ni fullback ya kulia, lakini mwalimu Nasreddine Nabi amemtoa kulia kuja kumleta kama fullback ya kushoto. Anatumia weak foot kwa maana mguu wa kushoto, lakini anaweza kuzuia. Amefanya hivyo kuwazuia mawinga hatari, washambuliaji hatari, lakini pia anaweza kushambulia. Amefanya hivyo kutengeneza nafasi za kufunga, na nyakati nyingine au muda mwingine ameweza kufunga bao moja. Nakumbuka kuna mchezo wa ligi ambao umecheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni machaguo tu ya mwalimu kulingana na mahitaji yake. Kibwana performance nzuri, very superb. Joyce Mutambala Lomalisa tofauti na yule Lomalisa ambaye watu walikuwa kimbeza mwanzoni wakati anasajiliwa, ni tofauti kabisa na Lomalisa huyu wa sasa. Kwa hiyo ni machaguo tu ya mwalimu Nasreddine Nabi wa mchezaji gani ambaye anaweza akaanza naye. Kama ataanza na Kibwana it's okay, kama ataanza na Joyce Lomalisa it's okay, lakini Kibwana na machaguo au ana chaguo lingine la kuweza kumrudisha hata huku kulia endapo kama ataamua kuanza kama fullback ya kulia akamweka nje Juma Shabani, au kama ataamua kuanza Juma Shabani, wherever, ana machaguo kulingana na performance yao wachezaji watatu ambao wanacheza eneo la fullback, huku wawili kwa maana kushoto na kulia.
Watu hawaizungumzi sana Bamako, ambapo tunashuhudia takriban baadhi ya wachezaji wao walikuwa kwenye kikosi cha CHAN cha Mali, lakini hawazungumzi kwa uhatari huo na ubora mkubwa sana, pengine kwa sababu tu wanakutana na timu ambayo ni Young Africans, watu sasa hivi wanaiona ipo kwenye chart kubwa.
So charts, Zai, ni performance ya Yanga ambayo imekuwa nayo. Nimekwambia hapo, ukifanyia assessment Yanga, ukifanyia analysis Yanga, iko bora kwenye maeneo mengi pengine kuliko timu nyingi hapa Afrika kwa sasa. Imekuwa na performance nzuri kwenye maeneo mengi, kwenye ligi, kwenye michuano ya CAF, ukiachana ligi ya mabingwa Afrika, kwenye hii michuano ya CAF, ukifanyia assessment Yanga ambayo imecheza kwenye michuano ya CAF mara tatu season zilizopita huko nyuma, tofauti na Yanga hii, uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, benchi lao la ufundi, performance ambayo kwa wakitoa, nafikiri ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri pengine tofauti na timu nyingi kama ambavyo nimetoka kueleza. Real Bamako si timu mbaya mpaka imeweza kuqualify kwenda kwenye group stage, si timu ya kuibeza, si timu mbaya, lakini wasiwasi wa watu wengi ni ile performance ambayo imeonyesha nyumbani kwao pale dhidi ya Yanga, na watu wakiifikiria hii Yanga ambayo imekuwa na analysis bora kama ambavyo nimetoka kuzungumza hapa, na ndio maana Yanga imekuwa ikipewa nafasi kubwa. All in all, nafikiri ngoja tuone mechi ya kesho, the way ambavyo Bamako atakuja, pengine wanaweza kaja wakatu surprise hapa ikawa tofauti, lakini mpaka sasa hivi ukiiweka kwenye asilimia unawapa Yanga zaidi ya asilimia 50, Real Bamako unaweza wakapa asilimia 40 pengine 45 kulingana na performance ambayo wameonyesha kwenye uwanja wao nyumbani. Na tunafahamu michuano hii ya CAF Zai, advantage kubwa iwe club iwe timu ya taifa, kwenye timu nyingi inapocheza nyumbani inakuwa na advantage ya kuweza kufanya vizuri, na advantage kubwa ya kuweza kushinda huo mchezo. Timu chache ndio zenyewe zina uwezo wa kushinda kokote. Kwa mfano labda Mamelodi. Mamelodi wewe hawana nyumbani wala away. Wewe kapele wewe hata ukiwa sio timu nyingi, pengine labda Mamelodi, Raja Casablanca, Al Ahly ambao wameonekana kuto kuanza vizuri season hii ingawa wameshinda mchezo uliopita dhidi ya Coton Sport pale Cameroon. Na timu chache tu, lakini timu nyingi sana zaidi zinakuwa na advantage pindi zinapoenda kucheza uwanja wa nyumbani. Timu chache sana ndio ambazo zinaweza zikaenda away na zikawa na uhakika kuweza kupata point 3, au zinaweza zikaenda away zikawa na uhakika kupata point 1, au zinaweza zikaenda away zikawa na uhakika kupata matokeo mazuri against yule ambaye yuko nyumbani.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante sana.